Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nafasi nyingine tena hii ya upendeleo ambayo Mungu ametupa ya sisi kuunganika pamoja. Namshukuru Mungu kwa ajili ya umoja huu katika Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kusudi la Mungu katika maisha yetu ni sisi tuyafanye mapenzi yake. Kwa hiyo unapoamka asubuhi, unapolala usiku, kumbuka kusudi la Mungu kukuweka popote ulipo upate kuyafanya mapenzi yake. Kwa hiyo siku zote mwanadamu tunatakiwa tutafute ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu kwako wewe binafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo Mungu ametupa. Ni muda ambao ni wa muhimu sana katika maisha yetu, kwa maana kama neno la Mungu liko very clear kwamba hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu, basi tujue kwamba bila neno la Mungu tutafeli. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Mungu ametupa nafasi hii mimi na wewe, nafasi ya upendeleo. Namshukuru Mungu sana. Ninaomba Mungu akupe utulivu, na ninayesema nawe ni Mama El wa Jesus is the Way, na tunakwenda kwenye ibada ya kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na somo ambalo Mungu ameliachilia siku ya leo, wakati huu na muda huu, ni linasema kwamba umuhimu wa kutambua nguvu ya jina la Yesu katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Umuhimu wa kutambua nguvu ya jina la Yesu katika maisha yetu. Na kwenda kuomba, kufungua ibada hii kwa maombi. Mungu akupe utulivu, kwa sababu Mungu amekupa masaa 24 katika maisha yako. Kwa hiyo huu muda mchache, ni ingekuwa heri ukamkabidhi Mungu, ukasogea mezani kwa Bwana, ukataka kusikia, kwa sababu hili neno ndilo litakalo kufanya usogee katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Baba, nakushukuru kwa uaminifu wako na ukuu wako. Mungu, nasema asante kwa neema hii Bwana. Ninaendelea kusema Yesu Kristo ndiye Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Baba, nasema asante kwa ajili ya umoja huu katika Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya viungo vyako Bwana Yesu, mwili wako Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nasema asante, neema yako yatosha maishani mwetu. Ndani yako tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Baba, nasema asante kwa nafasi uliotupa. Mungu, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba unisamee dhambi zangu na uovu wangu na uasi wangu wote. Baba, samee Mungu, samee makosa yangu, samee watu wa nyumbani kwangu Bwana. Samee Mungu ikiwa kuna jambo lolote Baba ambalo Mungu nimekuhuzunisha kwa jinsi yote ile, mfalme wa amani, ambalo Baba limefanya mkono wako usitufikie na sikio lako lisitusikie Baba. E Mungu, nakusihi kwa huruma zako zilizokuu turehemu. Zile rehema zako ambayo Baba ni mpya kila siku inapoitwa leo. Naliitia jina lako Bwana Yesu. Neema yako Mungu Baba, neema yako ya ukombozi, neema yako Baba ya damu yako takatifu ya utakaso ipate kututakasa. Samee madhabahu hii Mungu, samee jambo lolote ambalo limekuhuzunisha. Bwana Yesu, tutakase kwa damu yako. Nimesimama katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Sante Mungu kwa msamaha Bwana, kwa maana kwako kuna msamaha ili jina lako liogopwe. Nimesimama kama kuhani wako Mungu, umenisimamisha kwa utukufu wako Bwana, ndani ya ufalme wako Baba yangu wa mbinguni. Mungu, nakusihi kwa ajili ya viungo vyako hivi Bwana, watakatifu wako Baba, wateule wako, watoto wako wa Bwana, wanawake kwa wanaume, wazee kwa vijana, watoto Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Mungu, naomba upate kusamehe, samehe viungo vyako hivi Bwana Yesu, samehe kanisa lako Baba. Si wewe Mungu uliyesema unawajua walio wako Bwana, unawajua walio wako tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kabla hujaiweka misingi ya dunia Mungu unatujua. Baba, samehe watoto wako wa mfalme wa amani. E Mungu, watakase kwa damu yako, samehe dhambi zao na uovu wao, samehe uasi wao Bwana, waoshe Mungu mioyo yao, roho zao, nafsi zao zitakasike sasa katika jina la Yesu. Samehe maeneo waliopo Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Samehe ardhi walizopo Bwana. E Mungu, na njia zozote zile, mfalme wa amani, neno lako ili Mungu linapopita, ninamwaga damu yako takatifu.
Ni wakati mwingine huu Baba, tumekusanyika kwa jina lako Yesu mwana wa Mungu aliye hai, jina lililopita majina yote, jina lenye nguvu na uweza na mamlaka na heshima. Umesema kwa kinywa chako Baba, tunapokusanyika kwa jina lako, wawili au watatu, Baba uko katikati yetu. Asante Bwana Yesu kwa maana uko katikati yetu. Ndani yako tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Roho Mtakatifu, fungua akili zetu tupate kulielewa neno lako Mungu, na ili neno Mungu linaloanguka katika maisha yetu likawe uzima Bwana Yesu, kwa maana neno lako ni uzima Mungu li hai. Likawe taa Bwana Yesu, kwa maana neno lako ni taa Mungu li hai. Bwana Yesu, ili neno ni moto na upanga Bwana Yesu, likawe moto na upanga kwenye kila mapando ambayo kuyapanda katika maisha yetu. Ili neno Mungu Baba ninahitaji kuliona Bwana Yesu, likiokoa, likiponya, likiuisha, likiwatoa watoto wako Mungu katika maangamizo yetu yote, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Hakuna hata mmoja Baba aliyekukimbilia akaaibika hata siku moja Bwana Mungu. Nasema asante kwa ajili ya umoja huu, mfalme wa amani. Ninaumwagia damu ya Yesu. Fungua ufahamu wetu na akili zetu tupate kuyaelewa maandiko Baba, kwa utukufu wako Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Naenda kinyume na nguvu zote za giza, mapepo ya kuzimu, maroho yote yaliyojinua na ujinua na atakayojinua, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, hayana mamlaka juu ya ibada hii katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Ninateka wakuu wa anga hili, wakuu wa giza, wafalme wa anga, majeshi ya mapepo ya mapepo wachafu katika ulimwengu wa kiroho, na kuteka Lucifer, shetani na mawakala wako wote. Ninawafunga kwa damu ya Yesu na kuwaseta kuzimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Ninaseta mwana simba na joka, nge na nyoka kwa damu ya Yesu. Malaika wa ibilisi waliotanda kuzuia maombi ya watakatifu, ninawafunga, ninawateka kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo ninawaseta kuzimu na kuwafungia kuzimu katika jina la Yesu. Ninawasha moto wa Roho Mtakatifu na mwaga damu ya Yesu kwenye maanga yote katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Na mwaga damu ya Yesu kwenye nchi, kwenye ardhi, na mwaga damu ya Yesu kuzimu yote ni damu ya Yesu, na malango yote ya adui ninayamwagia damu ya Yesu na kuyashinda katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai na kuyamiliki sasa na ahadi yako Mungu aliye hai. Baba, nasema asante, tujalie utulivu Mungu tunapoenda kulisikia neno lako, tupe unyenyekevu Roho Mtakatifu, kwa maana Mungu umesema mtu huyu ndiye utakayemwangalia atetemekaye anapolisikia neno lako Bwana. Tupe mioyo ya kutetemeka tunapolisikia neno lako kwa utukufu wako Mungu. Baba, asante kwa ajili ya madhabahu hii ya Jesus is the way. Nazidi kuinyunyizia damu ya Yesu kwa utukufu wako Mungu Baba, katika jina la Yesu tunazidi kusimama katika msingi ambaye Kristo Yesu ndiye msingi wetu, katika jina la Yesu, amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi somo ambalo tunakwenda Mungu ameliachilia, Roho Mtakatifu apate kutufundisha, ni umuhimu wa kutambua nguvu ya jina la Yesu katika maisha yetu. Msisitizo upo katika kutambua, kwa sababu unaweza ukawa na kitu na usitambue umuhimu wake. Wengi tuna jina la Yesu, hasa sisi tunaoliamini, tunaomwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumelipokea lile jina la Yesu, lakini hatutambui umuhimu wake. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi na Mungu wangu afungue akili zako upate kuyaelewa maandiko. Neno la Mungu linasema katika Wakolosai 3 mstari wa 17, Wakolosai 3 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Huu mstari uko wazi kabisa kwamba kila tunalolifanya, umeamka asubuhi, umekwenda kitandani mpaka usiku, kila tunalolifanya, neno la Mungu linasema kila mfanyalo, iwe ni kwa neno, iwe ni kwa tendo, tunatakiwa tufanye yote katika jina la Bwana Yesu, tena tukimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Tunamshukuru Mungu Baba ndani ya yeye, ndani ya Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tufanye kwa jina la Yesu. Je, ni mangapi unayoyafanya kwa jina la Yesu? Na Mungu anavyosema kila tunalolifanya tuyafanye kwa jina lake, ana maana gani? Ana maana kwamba tufanye kwa kushirikiana na mwenye jina. Yaani kila tunalolifanya kwa maneno, kwa matendo, tunafanya kwa kushirikiana na mwenye jina ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu unapokuwa na jina au unapofanya kazi na jina la kitu au mtu, basi ujue ya kwamba kwenye jina, mwenye jina yupo hapo, au kama hayupo anatakiwa kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uwepo wa mwenye jina unamkaribisha yule mwenye jina. Na ndio maana Mungu, kwa lugha nyingine, Mungu anasema mfanye yote kwa uwepo wangu mimi. Huu mstari uingie katika moyo wako na akili zako na fahamu yako kwamba kila unalolifanya lazima tulifanye katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tukimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu utakapoanza kuyafanya yote katika jina la Yesu, lazima kuna mambo yataonekana katika maisha yako yaliyo makubwa na ya kutisha. Na Mungu anasema katika hayo mambo tukimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kitabu cha Marko 16, Marko 16, Marko 16 mstari wa 17. Nitasoma mstari wa 17 mpaka wa 20. Neno la Mungu linasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Amen. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio kwa jina langu. Kwa hiyo inaanza nini? Wao waaminio. Waaminio tunaomwamini Yesu ndiye Bwana, amekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Kwa hiyo hizi ishara zitafuatana na sisi tunaoamini. Lakini anasema ya kwamba kwa jina langu, kwa jina la Yesu Kristo, anasema watatoa pepo, tutatoa mapepo, tutasema kwa lugha mpya, lugha ya Roho Mtakatifu, tutashika nyoka, uadui wowote tutakaoukanyaga na kuushika. Anasema hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawadhuru. Kwa hiyo hakuna sumu yoyote katika maisha, katika hii dunia ambayo ina nguvu katika maisha yetu, kwa sababu kwa jina la Yesu sisi tuna mamlaka ya juu. Na anasema watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hizi ishara zote zinafanyika kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na zinaambatana na hao waaminio. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mstari wa 19 neno la Mungu linasema, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao. Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Analithibitisha neno gani? Ili neno alilowaambia kwamba kwa ishara hizi na ishara hizi zitafuatana nao waaminio kwa jina langu. Alafu akataja pale. Alafu anasema wakatoka, Mungu akitenda kazi, Bwana akitenda kazi pamoja nao. Nimekwambia kwenye jina kuna uwepo wa yule mwenye jina, lazima awepo. Kwa hiyo tulipoanza ule mstari wa kwanza, Mungu anatuhusia kwamba, anatuambia kwamba wanangu, lolote mnalolifanya fanyeni yote kwa jina langu mimi. Amen. Mtakapofanya yote kwa jina langu mimi, basi mjue ya kwamba mimi nipo na nyinyi. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nazo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mathayo 18 mstari wa 19 na wa 20. Mathayo 18 mstari wa 19 na wa 20. Nimekwambia msisitizo upo kwenye kutambua umuhimu wa jina la Yesu katika maisha yetu. Umuhimu wa jina la Yesu katika maisha yetu, kwa sababu ukiwa na kitu na usipotambua umuhimu wake, utakuwa unakiacha pembeni. Utaona umuhimu wa kukibeba. Kwa hiyo watu wengi hawaoni umuhimu wa kulibeba jina la Yesu. Unajiita wewe ni mtoto wa Yesu, lakini huoni umuhimu wa kulibeba jina la Yesu na kutembea nalo na kufanya yote kwa jina lake yeye aliyekuita. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mathayo 18 mstari wa 19, neno la Mungu linasema katika Mathayo 18 mstari wa 19. Mathayo 18 mstari wa 19. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Amen. Mstari wa 20, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Kwa hiyo once tunapokusanyika kwa jina la Yesu, yupo katikati yetu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Walipo wawili watatu wanapokusanyika kwa jina la Yesu, Yesu yupo katikati hapo akitenda kazi. Na ndio maana lile neno la Marko 16:17-20 anasema kwa jina langu na mimi nitakuwepo nikitenda kazi pamoja na nyinyi. Nendeni na hizo ishara zitafuatana na hao waaminio. Na hapa anasema walipo wawili watatu, narudia tena mstari. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao. Je, mkikusanyika mnakusanyika kwa jina la nani? Kwa hiyo hapa sisi tumekusanyika kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu yupo katikati yetu hapa. Kwa hiyo popote unapoenda, popote mnapokusanyika, haijalishi huo mkusanyiko ni mzuri kiasi gani, usiende kwa jina la mtumishi wako, wala usikusanyike kwa jina la mtumishi wako, wala usikusanyike kwa jina la dhehebu lako. Ndivyo neno la Mungu linavyomaanisha. Wala usikusanyike kwa jina la kigrupu chako, wala usikusanyike kwa jina la familia yako, wala kwa jina lako wewe mwenyewe. Kama unakusanyika, kusanyika kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, asema Bwana, nami nipo hapo katikati yao. Kwa hiyo uwepo wa Mungu unakuwepo tunapokusanyika kwa jina la Mungu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka uwepo wa Mungu, nendeni na mkusanyike kwa jina lake. Kama mlikuwa mnakusanyika kiasala, basi leo hii mmeijua kweli ya Mungu. Neno la Mungu ni kweli, na ndio maana Mungu anasema tunaangamia kwa kukosa maarifa. Hatuangamii kwa kuwa hatujaokoka. Tumeokoka vizuri sana, lakini tumekosa maarifa, hatulijui neno la Mungu, na maarifa huwezi kupata bila neno la Mungu. Kwa hiyo hili neno leo limekufungua ya kwamba popote tunapokusanyika, usikusanyike kwa jina la mtumishi wako, wala dhehebu lako, wala dini yako. Kusanyika kwa jina la Yesu, na yeye atakuwa katikati yenu na atafanya mambo makubwa na magumu msiyojua. Na Mungu anasema mtamtukuza Mungu Baba, mtamshukuru kwa yeye. Ndiyo maana hata katika neno la Mungu ukifuatilia habari za Yesu ambaye ndiye mwanzilishi na mtimilizi wa safari yetu, yeye aliweza kufanya aliyoyafanya kwa sababu alikuja kwa jina la Baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii tunaiona katika Yohana 5 mstari wa 43. Yohana 5 mstari wa 43, neno la Mungu linasema, Yohana 5 mstari wa 43, neno la Mungu linasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu. Huyu ni Yesu anasema, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea. Neno la Mungu huwa liko wazi sana, lakini sisi tunaangamia kwa kukosa maarifa. Anasema nimekuja kwa jina langu. Yesu amekuja kwa jina la, anasema nimekuja kwa jina la Baba yangu, yaani Mungu. Mnanikataa, hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake yeye, mtampokea. Tunajua kwamba kuna mitume wamekuja kwa majina yao wenyewe, binadamu wanawapokea. Kuna manabii wanakuja kwa majina yao wenyewe, binadamu wanawapokea. Kuna watumishi wanakuja kwa majina yao wenyewe, binadamu wanawapokea. Lakini Yesu anasema, anatuonya kwamba mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei, lakini mwingine akija kwa jina lake mtampokea huyo. Anatushangaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ukiangalia ile Yohana 10, Yohana 10 mstari wa 24 na wa 25. Yohana 10 mstari wa 24 na wa 25. Neno la Mungu linasema katika Yohana 10 mstari wa 24 na wa 25. Yohana 10 mstari wa 24 na wa 25. Neno la Mungu linasema, basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Wanamwambia Yesu, kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi.
Yesu akawajibu, na aliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Aliyafanya yote kwa jina la Baba yake. Sasa si zaidi sisi hatutakiwi kufanya yote kwa jina hili la Yesu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na sisi tunaishi na kuyafanya yote kwa jina la nani? Lazima tujiulize, kwa sababu hapa anasema huu mstari wa 25, Yesu akawajibu, kwa sababu hao walikuwa wanahangaika katika nafsi zao, wanamwambia kila siku unatuhangaisha, kila siku unatuhangaisha nafsi zetu. Kama wewe ndio Kristo utuambie. Yesu akawajibu, na aliwaambia, lakini hamnisadiki, yani hamniamini. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu. Hakufanya chochote bila jina la Baba yake, ambalo ndilo jina la Yesu. Na hii tutaenda kuangalia maandiko yamethibitisha kabisa jina la Yesu ni jina la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi tuangalie nguvu ya jina la Yesu katika Wafilipi 2 mstari wa 5 mpaka wa 10. Uone ili jina la Yesu anavyosema kwamba kazi hizi mimi nafanya kwa jina la Baba yangu. Wafilipi 2 mstari wa 5 mpaka wa 10, nguvu ya jina la Yesu. Kwa nini hili jina la Yesu lina nguvu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini amesema katika Marko kwamba kwa jina langu tutashika nyoka kwa jina la Yesu na yule nyoka hatatudhuru, hakuna uadui utakaotudhuru, tutakula vitu vya kutufisha havitatudhuru, tutaweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapona kwa jina lake yeye. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Haleluya. Sasa Wafilipi 2 mstari wa 5 na wa 10, neno la Mungu linasema, mstari wa 5 mpaka wa 10, neno la Mungu linasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Nia gani? Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana umbo mfano wa mwanadamu. Kwa hiyo tuwe na nia ile ile iliyomo ndani ya Yesu. Aliuacha utukufu akaja ili apate kutukomboa. Nia hii ni nia ya unyenyekevu. Ndio maana neno la Mungu linasema Mungu anawakweza wanyenyekevu, anawapinga wenye kiburi. Mstari wa 8, neno la Mungu linaendelea kusema, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Mstari wa 9, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya chini duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya. Neno la Mungu linasema aliponyenyekea, naam mauti, mauti ya msalaba. Kwa jina la Yesu lilipata nguvu baada ya msalaba. Amen. Baada ya ile mauti kutokea, mauti ya msalaba, mauti ya Bwana Yesu, jina la Yesu likawa na nguvu kubwa sana. Na neno la Mungu linasema tena kwa hiyo tena Mungu, mstari wa 8 narudia tena, alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimishia mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Hili ndilo jina lililopita kila jina. Hili jina ndilo lililopita kila jina. Haijalishi ni jina gani umelisikia wewe toka umezaliwa mpaka leo hii. Hakuna jina jingine zaidi ya jina la Yesu, ndilo limepita kila jina. Tena imeandikwa kwamba ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya juu mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Yaani kwa jina la Yesu kila kitu kitii, cha vitu vya juu mbinguni, yani huko juu mbinguni. Hapo unaposema kwa jina la Yesu, mbinguni wanatega sikio. Chini duniani kila kitu kinatega sikio, na chini ya nchi, yani kuzimu, inatega sikio.
Na kila goti lazima lipigwe, yani kila kitu lazima kitii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tuna uwezo wa kuamuru magonjwa, mapepo, majini, maroho yote yakapata kuachia kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Na haya mambo yote yanafanyika kwa utukufu wa Mungu, sio kwa utukufu wa mtumishi, wala sio kwa utukufu wa dhehebu, wala sio kwa utukufu wa kigrupu, bali ni kwa utukufu wa Mungu. Kwa maana hili ndio jina lake, ametudhihirishia sisi jina lake kwa utukufu wake yeye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hakuna jina lingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo ni wakati wa sisi kujitafakari, mimi na wewe tunayafanya yote kwa jina la Yesu. Je, tunalijua ili jina la Yesu, nguvu za jina la Yesu? Kwa sababu usipojua nguvu au chimbuko la nguvu la jina la Yesu kwamba ni msalaba, halitafanya kazi katika maisha yako. Ndio maana anasema ishara hizi zitaambatana na hao waaminio kwa jina langu. Haleluya. Tunaijua nguvu ya kimamlaka iliyopo ndani ya jina la Yesu? Amen. Na je, labda nikufungue akili kidogo. Unajua kwamba hata kulindwa tunalindwa kwa jina la Yesu? Na hii ninaithibitisha katika neno la Mungu, limethibitisha katika Yohana 17 mstari wa 11. Yohana 17 mstari wa 11. Kumbuka nimekwambia msisitizo umo katika kutambua. Je, unatambua kwamba unaweza kulindwa kwa jina la Yesu? Yohana 17 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba. Huyu ni Yesu wakati ile sala anayotuombea, ile sala yake ya mwisho kabla hajaenda msalabani. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako lilonipa, uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja, kama sisi tulivyo na umoja. Kwa jina lako ulilonipa uwalinde. Amen. Tunalindwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna siri kubwa sana hapa. Kuna siri kubwa sana hapa. Nimeshapita kwenye mambo makubwa na mazito, mambo ya kutisha. Nikaliitia jina la Yesu lipate kunilinda, na hakika lilisimama. Kwa sababu neno la Mungu ni amen and true. Kwa sababu inasema kwamba ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Maadamu ninaiamini nguvu ya msalaba, basi na jina la Yesu lina nguvu katika maisha yangu. Kuna wakati naliitia tu jina la Yesu. Kuna wakati uko katika situation ambayo unaona labda ajali inataka itokee, iliitie jina la Yesu kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Liite jina la Yesu kwa imani. Kwa jina lako Baba uwalinde. Tunalindwa na jina la Yesu. Na je, unatambua kwamba jina la Yesu linaokoa? Lina uwezo wa kukuokoa na kukutoa katika mashimo yoyote yale, katika giza lolote lile, ili jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri hili neno ni zaidi ya wale wanaoamini, ni kwa wale ambao wanaamini, kwa sababu neno la Mungu linasema neno la msalaba kwa wengine ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaoamini ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unatambua kwamba jina la Yesu linaweza kukuokoa? Hii tutaiona katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa 21. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, na itakuwa, Mungu akufungua akili zako upate kuelewa maandiko. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Je, unaliitia jina la Bwana katika maisha yako upate kuokolewa? Na itakuwa kila, hajasema Wakristo watakaoliitia jina la Bwana, wala hajasema wadhehebu fulani watakaoliitia jina la Bwana, wala hajasema wanaosali kwa mtumishi fulani watakaoliitia jina la Bwana wataokolewa. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Mimi na wewe tuna nafasi ya kuliitia jina la Yesu tukaokolewa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alafu Matendo 4 mstari wa 12. Tusome Matendo 4 mstari wa 12, neno la Mungu linasema nini pale? Neno la Mungu linasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Amen. Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina lingine tulilopewa wanadamu, wapendwa, ambalo linatupasa kuokolewa kwalo zaidi ya jina la Yesu. Hakuna jina lingine zaidi ya jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hatutakiwi kuita majina sio ya watakatifu nani huko, sio mtakatifu nani, sio majina ya nani nani. Hakuna jina lingine litupasalo kuokolewa kwalo zaidi ya jina la Yesu. Hata jina la mama yake Yesu, yani Mariamu, hatujapewa sisi lituokoe. Jina ambalo tumepewa kutokana na maandiko ya Mungu, yani Biblia, maandiko ya Mungu yaliyohakikishwa. Neno la Mungu linasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaidi ya jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo kuanzia leo upate kutambua jina linalookoa ni moja tu, jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na je, unatambua unaweza ukajificha ndani ya jina la Yesu? Watoto wengi wa Yesu wanalalamika kuhusu uadui, wamezungukwa na uadui, wamezungukwa na uadui, lakini hii yote ni kuangamia kwa kukosa maarifa. Unaweza ukajificha kwenye jina la Yesu, kwa sababu tumepewa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii utaipata katika Mithali. Mithali 18 mstari wa 10, neno la Mungu pale ukiona, ukifungua utaona neno la Mungu linasema ya kwamba Mithali 18 mstari wa 10, neno la Mungu linasema nini? Nitasoma. Nilitaka nisisome lakini ngoja nisome upate kuelewa. Jina la Bwana ni ngome imara. Ngome, unajua ngome? Ngome ni kitu ambacho kinazuia kitu. Jina la Bwana ni ngome imara. Wenye haki ulikimbilia akawa salama. Wenye haki, wenye haki. Mwenye haki ni nani? Kutokana na neno la Warumi, neno la Mungu linasema tunahesabiwa haki bure kwa njia ya imani katika damu ya Yesu. Kwa hiyo yoyote anayeiamini damu ya Yesu anahesabiwa haki bure. Kwa hiyo huyu mwenye haki, yani sisi wenye haki, tukilikimbilia jina la Yesu, jina la Yesu ni ngome imara. Haleluya. Je, ni mara ngapi umelikimbilia jina la Yesu likufiche kwenye ndimi za wanadamu wanaokufuatilia, kwenye uadui unaokufuatilia? Mara ngapi umesema nalikimbilia jina lako Bwana Yesu? Basi ili neno lipate kukupa ufahamu na upate kusimama katika neno la Mungu. Kumbuka siku zote Mungu yupo kuliangalia neno lake apate kulitimiza. Hayupo kuliangalia neno lako wewe, wala hayupo kulitimiza kusudi lako wewe. Mungu yupo kulitimiza kusudi lake yeye. Ndio maana kuna umuhimu wa mimi na wewe kuyajua maneno ya Mungu, tupate kusimama nayo hata tunapoomba katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Je, unatambua kwamba jina la Yesu linafungua na linaponya? Haleluya. Na hii tunaipata katika Marko 16 mstari wa 17 na wa 20. Nitasoma tena Marko 16. Tumeisoma lakini nitaisoma tena. Nitaanzia sasa hivi mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina la Yesu mapepo yote lazima yatoke. Amen. Jina la Yesu halibembelezi majini. Jina la Yesu halibembelezi majini. Ninaposema kubembeleza majini, kuna watu ambao wanabembeleza majini ya kwamba yani mtu amefungwa na nguvu za giza, nguvu za majini, alafu wanakaa wanaongea naye, lile jini likisema labda linataka pete, linakwenda kununuliwa pete, linavishwa, alafu linatulia mle ndani. Lile jini linakuwa halijatoka. Siku ingine tena linaendelea kumtesa yule mtu. Sasa jina la Yesu halibembelezi mapepo. Jina la Yesu linatoa pepo. Ndio maana hakuna jina lingine lenye amri na mamlaka na ambalo linatiiwa, yani linatiiwa katika ulimwengu wa kiroho zaidi ya jina la Yesu. Juu mbinguni wanatii, chini duniani wanatii, na chini ya nchi. Tumeshausoma huo mstari kwamba lazima kila kitu kitii. Na ishara hizi zitafuatana na waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Tunasema kwa lugha mpya, lugha ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawadhuru kabisa. Tembea na jina la Yesu.
Kila unalolifanya kwa mawazo, maneno, matendo, yafanye yote katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena anasema wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Haya mambo yote tunayafanya kwa jina la Yesu na sio kwa jina la mtumishi, wala sio kwa nguvu za mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala jina la kanisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo jina la Yesu linafungua na linaponya. Tumeona katika hii mistari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na je, unatambua ya kuwa usipoomba kwa jina la Yesu, yani ukisimama kwenye maombi yako na usipoomba kwa kutumia jina la Yesu, hupokei? Hii tunaipata katika Yohana 14, Yohana 14 mstari wa 13 na wa 14. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yohana 14 mstari wa 13 na wa 14. Yohana 14 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Amen. Kwa hiyo Mungu anafanya sio kwa sababu umeomba maombi marefu au sio kwa sababu umeomba sijui na nani. Anafanya kwa sababu tumeomba kwa jina lake. Amen. Hii ni sababu mojawapo ya Mungu kutujibu maombi yetu. Omba kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa uombi kwa jina la Yesu, anza leo. Lakini kumbuka na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Hatua ya kwanza ni kuamini. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mstari wa 14, neno la Mungu linasema, mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Amerudia tena mara mbili kuonyesha kwamba msisitizo, yatupasa kuomba kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa utambui kwamba unapoomba bila jina la Yesu hupokei chochote. Yohana 16 mstari wa 24 na wa 26. Yohana 16 mstari wa 24 na wa 26. Neno la Mungu linasema, hata sasa hamkuomba kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hii mstari wa 24. Mstari wa 26 neno la Mungu linasema, na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba kwa jina la Yesu. Hata sasa hamkuomba, ombeni kwa jina langu ili mpate kupokea. Ndivyo Mungu anavyotuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana unapolibeba jina la Yesu na unapolitukuza jina la Yesu, na la kwako lazima lipande. Lakini ukianza kulitukuza jina lako, usilitukuze jina la Yesu, ujue lazima utashushwa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu mwe makini sana. Unatangaza jina la nani? Umesimamia jina la nani? Kwa sababu cha Mungu kitadumu, lakini kila ambacho sio cha Mungu lazima kitakufa tu. Kwa hiyo usiende kwa uzoefu, nenda na jina la Yesu. Kama neno la Mungu limekwambia nenda kwa jina langu, usiliache jina la Yesu pembeni. Usiishi kwa uzoefu, ishi kwa jina la Yesu. Usitende kwa uzoefu, tenda kwa jina la Yesu. Kama jina la Yesu kama Mungu anatuambia fanyeni yote, yoyote mnayoyafanya kwa mawazo, maneno, matendo, fanyeni yote kwa jina langu mimi. Basi tusifanye mambo kwa uzoefu. Tuliangalie neno la Mungu linasema nini ili Mungu apate kutukuzwa ndani ya mwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo usije ukathubutu katika maisha yako, na kushauri mtoto wa Mungu kuliinua jina lako wala la kanisa lako wala la mtumishi wako, kwa sababu thamani yako na thamani ya kanisa lako na thamani ya mtumishi wako inategemea jina la Yesu. Yaani haijalishi hilo kanisa ni jengo zuri kiasi gani, haijalishi huo mkusanyiko ni mzuri kiasi gani, kama hamjakusanyika na jina la Yesu, uwepo wa Mungu haupo hapo kabisa. Kama jina la Yesu halipo hapo, basi na Yesu, yani Mungu mwenye jina, hayupo hapo. Ili ni lazima utambue na uliweke katika akili zako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na jina la Yesu haliwezi kuingia kazini bila nguvu ya msalaba. Ili tumeliona, ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Kwa hatua ya kwanza ni kuamini. Na jina la Yesu unatambua kwamba ndilo jina la pekee ambalo limetukuka, lenye heshima, limepewa heshima kubwa kuliko majina yoyote yale. Na hii tutaiona katika Waibrania. Waibrania, mstari huu utakusaidia sana kuto kutumia majina sijui ya watakatifu nani huko, sijui ya wanani nani huko. Waibrania 1 mstari wa 4. Hii yote ni kukosa maarifa. Jamani, tusome Biblia, tusome neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio taa. Bila neno la Mungu lazima utakuwa gizani, lazima utadanganywa bila neno la Mungu. Waibrania 1 mstari wa 4, neno la Mungu linasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadri ya jina alilolirithi lililo tukufu kuliko lao. Jina la Yesu limezidi mpaka jina la malaika. Sasa wewe inakuwaje unasimama na jina la mwanadamu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Simama na jina la Mungu, yatosha. Ni jina lenye heshima sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitasoma Matendo 4 mstari wa 12. Matendo 4 mstari wa 12. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe neema ya kulishika hili neno nalolisikia siku ya leo, uone ushindi katika maisha yako. Na Matendo 4 mstari wa 21, nao walipokwisha kuwatisha tena wakawafunga wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yalitendeka kwa jina la nani? Yalitendeka kwa jina la Yesu. Hii habari utaisoma kuanzia hii Matendo 4 kuanzia 12 mpaka 21, kwa sababu hawa walipoponya hawa watumwa wa Bwana Yesu walipoponya watu wakao wanawauliza uliza inakuwaje, na wenyewe wakawa wanalitukuza jina la Yesu kwamba sio sisi bali ni lile jina la Yesu ndio limefanya haya. Na huu mstari wa 12 niliokusomea, wakawa wanajaribu kuambia watu kwamba hajamani, hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo zaidi ya jina hili la Yesu ambalo limemfanya mtu huyu kuwa mzima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kama mimi ninavyokushuhudia siku ya leo ya kwamba hakuna jina lingine. Haleluya, simama katika jina la Yesu. Na neno la Mungu linasema kila atakayeliitia jina la Yesu lazima ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukumbuke msisitizo upo kwa wale, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio kwa jina langu. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuamini. Amen. Jitafakari mwenyewe, tumaini au imani yako imo katika jina la nani, na ubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa umeokoka vizuri kabisa, wewe ni mtoto wa Mungu, lakini Mungu anasema kama hautatembea na jina lake, uwepo wake haupo na wewe. Je, jina unatumaini jina gani? Jina la watoto wako, jina la mume wako, jina la ukoo wako, jina la kazi yako, jina la bosi wako, jina la marafiki zako? Kumbuka hakuna jina lingine tuliopewa chini ya mbingu linalotupasa kutuokoa zaidi ya jina la Yesu. Kwa hiyo no wonder unapita mahali unashindwa kupata ule, unashindwa kuona nguvu za Mungu zikikutetea kwa sababu unatembea na jina la mwanadamu. Kuna watu wanatumaini majina ya bosi wao ndio ya wakinge katika yote, badala ya kulitumaini jina la Mungu. Simama leo na jina la Yesu kwa ushindi, kwa imani na ushindi. Liitie, anza leo kuliitia jina la Yesu katika kila kona ya maisha yako. Haleluya.
Utakuwa na uhakika kila siku itwapo leo, utakuwa na uhakika, utasimama kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukumbuke jina la Yesu haliwezi kuingia kazini bila nguvu ya msalaba. Kwa hiyo ni lazima tuiamini ile nguvu ya msalaba. Lazima tuamini ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu alikufa na kufufuka kwa ajili yetu. Na hii tumeiona katika Wafilipi 2:5-10, utasoma pale utaona kwamba lazima msalaba uingie kazini. Tutaona pale tumesoma ya kwamba aliponyenyekea na mauti ya msalaba, kwa hiyo Mungu alimdhihirishia jina lililopita majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu shetani hakutii kwa sababu umeenda kama wewe, kwa sababu anakutii kwa sababu umeenda na jina lenye mamlaka, lenye amri, ambalo yeye mwenyewe shetani hawezi kusema no, wala mawakala wake wote hawawezi kusema no. Ndio maana imeandikwa kila goti lipigwe la vitu vya juu mbinguni. Kwa hiyo tunapoomba kwa jina la Yesu, hata unapoomba ulinzi wa malaika, tumia jina la Yesu, kwa sababu kila kitu lazima kitii, hata malaika lazima washuke. Umelitumia jina la Yesu, wanalitii lile jina. Neno la Mungu linasema malaika wa Mungu ni hodari kuitii sauti ya Mungu. Kwa hiyo tumia neno la Mungu kuwaagiza malaika wapate kushughulika na maisha yako. Hawa ndio walinzi. Neno la Mungu linasema hizi ndizo roho zinazotumika kwetu sisi, kututumikia sisi, sisi tulioamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumia jina la Yesu. Linatii, kila kitu kinatii, cha juu mbinguni, chini duniani, liitie jina la Yesu, na cha chini ya nchi, yani kuzimu. Hata shetani lazima atii. Hatii, akutii kwa sababu umeenda na jina lako, wala la kanisa lako, wala la dini yako, wala la dhehebu yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hili ni neno la ushindi sana ikiwa utalifanyia kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi njia ya kwanza ni imani. Imani gani? Imani katika damu ya Yesu, kwa sababu wenye haki ndio wamepewa hili jina, na tunahesabiwa haki bure kwa njia ya imani katika damu ya Yesu. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Haleluya. Basi kama upo tayari kuamini, kumwamini huyu Yesu na kuamini ile kazi ya msalaba, na upo tayari unasema mimi naamini kwamba ile kazi ya msalaba ilikuwa kwa ajili yangu, ili uwe na mamlaka, yani upate access, upate mlango wa kulitumia hili jina ambalo mimi kwa kinywa changu ninakwambia ni jina ambalo ni la ajabu sana, ni la ajabu mno, ni la ajabu sana. Kuna wakati unapita mahali unashindwa kuomba, lakini unapoliitia jina la Yesu linashuka, uwepo wa Mungu unashuka, unajidhihirisha katika maisha yako, na lile jina linasimama, kwa sababu tumeona kwamba ni jina linalookoa, ni jina linalolinda, ni jina ni ngome imara. Wanaolikimbilia wanakuwa salama. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Ni jina linalofungua, linaloponya, jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni maombi yangu ufikie hatua hii ya kwamba upate kujua kwamba hakuna wokovu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama uko tayari kumwamini Yesu na kumkiri na kumpokea na kusema kwamba ninajua Baba ulikufa na kufufuka kwa ajili yangu, ninakuamini leo hii, basi utasali sala hii kwa imani kabisa. Fungua moyo wako, kwa maana amesema ninabisha, tazama niko mlangoni ninabisha, yoyote anayenifungulia nitaingia na kufanya makao. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Utasema hii sala kwa imani, utarudia maneno nayoyasema. Uangalie msalaba wa Yesu, kwa maana ndio ambao umekuokoa, kwa maana ndio ambao unakutangazia ukombozi wako na uhuru wako sana wakati kama huu, unapomkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako Baba, ninaukimbilia msalaba wako, nimelisikia neno lako, ninaukimbilia msalaba wako, ninautazama msalaba wako. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ninakuamini ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi na Mkombozi na mfalme wangu na Bwana wangu na kiongozi wangu na maisha yangu. Yesu mwana wa Mungu, ninaomba upate kunisamehe. Ninatubu mbele zako, Ninaomba unisamee Baba, nimetenda dhambi, nimekosa mimi, nimekukosea Mungu. Naomba unisamee dhambi zangu na uovu wangu na uasi wangu na makosa yangu. Nimekukosea Baba, nimetenda dhambi Baba, na kupungukiwa kabisa na utukufu wako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, na ufungua moyo wangu, nafungua maisha yangu. Ingia ndani yangu Baba, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu na kufungulia mlango kama ulivyosema, unabisha hodi, yoyote anayekufungulia utaingia ndani mwake. Bwana Yesu, ingia ndani yangu, unitakase kwa damu yako ya agano jipya. Roho yangu, nafsi yangu, maisha yangu, hatua zangu, mwili wangu, utakase Baba kwa damu yako takatifu ya agano jipya. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Ninaamini ya kwamba kazi ya msalaba ilikuwa kwa ajili yangu. Ninaamini ya kwamba umekufa na kufufuka kwa ajili yangu Bwana Yesu. Ninaamini ya kwamba Mungu Baba alikufufua katika wafu. Ninaamini ya kwamba uko pamoja na mimi mpaka ukamilifu wote. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante kwa mkono wako ulionishika. Asante kwa Roho wako Mtakatifu. Unibatize kwa Roho wako Mtakatifu, kwa utukufu wako Bwana Yesu, kwa utukufu wako Bwana Yesu. Asante Baba, umeahidi katika neno lako utaniokoa mimi na watu wa nyumbani kwangu na kila kitu changu Baba. Bwana Yesu, umesema utakikomboa na kukiokoa. Asante Baba, asante kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba kwa imani na kupokea. Asante Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, nasema asante kwa ajili ya watoto wako wa Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya neno lako liloshuka katika maisha yetu. Limeleta wokovu ulio kamili Bwana. Kwa maana neno lako linaokoa sawa sana na Zaburi 103. Tulipokulilia Mungu, lilituma neno lako litutoe katika maangamizo yetu yote. Ili neno Mungu limeshuka na halitakurudia wewe bure. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya matunda yako ya Mungu. Viungo vyako hivi Bwana Yesu, ninavimwagia damu yako takatifu. Baba, kwa jina lako utulinde. Kwa jina lako Bwana Yesu utulinde. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba, tunasema asante kwa uaminifu wako Mungu. Hakika tumesikia Bwana, tumelisikia Mungu kwa habari ya jina lako Yesu. Tunasimama kwa jina lako mwana kondoo wa Mungu Baba. Na sisi Mungu tunatamka kwa jina lako Bwana Yesu, tunauanza mwaka huu Bwana kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Tunaliitia jina la Yesu kwenye mwaka wa Januari, kwenye mwezi wa Januari, kwenye mwezi wa Februari, tunaliitia jina la Yesu katika jina la Yesu. Kwenye mwezi wa Machi tunaliitia jina la Yesu katika jina la Yesu. Kwenye mwezi wa April tunaliitia jina la Yesu katika jina la Yesu. Tunaliitia jina la Yesu kwenye mwezi wa Mei katika jina la Yesu. Tunaliitia jina la Yesu kwenye mwezi wa Juni katika jina la Yesu. Tunaliitia jina la Yesu kwenye mwezi wa Julai katika jina la Yesu. Tunaliitia jina la Yesu kwenye mwezi wa Agosti katika jina la Yesu. Tunaliitia jina la Yesu kwenye mwezi wa Septemba katika jina la Yesu. Tunaliitia jina la Yesu kwenye mwezi wa Oktoba katika jina la Yesu. Tunaliitia jina la Yesu kwenye mwezi wa Novemba katika jina la Yesu. Tunaliitia jina la Yesu kwenye mwezi wa Disemba katika jina la Yesu. Mungu, si wewe uliyesema kila atakayeliitia jina lako Bwana ataokolewa. Bwana Yesu, wokovu wako umeshuka kwenye miezi yote hii Mungu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Tunaliitia jina la Yesu kwenye maisha yetu yote Bwana. Wewe uliye mwanzilishi na mtimilizi wa safari yetu Bwana. Duniani Mungu tunapita Bwana, makao yetu ni juu mbinguni. Tunaliitia jina lako Bwana Yesu katika kila hatua ya maisha yetu, kwa mawazo, maneno, matendo, kila tunaolifanya Bwana, kwa mawazo, maneno, matendo, tunaliitia jina la Yesu, tunayafanya yote katika jina la Yesu. E Mungu, neno lako Limethibitika kwenye maisha ya watoto wako Bwana. Asante Mungu kwa maana ishara hizi Bwana zinaambatana na sisi kwa utukufu wako Mungu Baba, katika jina la Yesu naliitia jina lako Baba, likaponye watoto wako Mungu, likawainue Bwana kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Oh Baba, nasema asante kwa maana umenisikia Bwana. Kama kuhani wako nimesimama Bwana. Asante kwa ajili ya nafasi Mungu. Nafasi ni ya upendeleo sana Baba. Ninaifunika ibada hii kwa damu ya Yesu. Na ikabidhi katika mikono ya Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu, Roho wa Bwana, mwenye kutuombea kwa kuugua kusikuweza kutamkwa. Baba, nasema asante kwa ajili ya mkusanyiko huu. Sifa na heshima Mungu zirudi kwako. Asante kwa ajili ya watakatifu wako wote, wateule wako wote Baba, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Kwa jina lako Baba utulinde, kwa jina lako Baba yetu utulinde, tuingie hapo na kutoka, katika jina la Yesu. Na neno hili Mungu nalizungushia ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu Baba, akili zetu zikazidi kuchambua neno hili na kulielewa, ili yule muovu asije akaliiba, kwa maana ndilo neno la ufalme, ufalme wa Mungu Baba. Tunaufungulia ufalme wako katika maisha yetu, ni katika jina la Yesu Kristo. Ninawafunika watoto wako kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu tumeomba kwa imani na kupokea kwa imani, na kila mwenye pumzi aseme amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Tutaonana tena katika ibada inayokuja. Tuendelee kulitukuza jina la Yesu. Karibu sana, tunaweza tukaungana pamoja katika kujifunza neno la Mungu kwa namba hizi: jumlisha 255 718 293144 na jumlisha 255 769 145925. Utaungana na sisi kwa njia ya WhatsApp, utakutana na viongozi watakuunganisha. Na Mungu akubariki sana. Ninayesema nawe ni Mama Eli wa Jesus is the Way. Mungu akubariki. Amen. Amen.